Yesu. Rudi kwa Baba katika jina la Yesu. Nasema mtu mmoja nyosha mkono sema amen.
Amen.
Nyosha tena mkono sema amen.
Amen.
Nyosha tena mkono sema amen.
Amen.
Lazima urudi nyumbani, rudi kwa baba yako. Inawezekana ni kweli kuna vitu umefanyaga navyo, lakini imefika mahali unapojitazama unajiona uko sahihi, shetani amekukandamiza. Imefika mahali hata ya kula inakosekana. Kijana mzuri mwenye nguvu na afya, lakini kuna vitu ukifanya haviwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu umepoteza. Unatamani hata ule na nguruwe, manake ule na watu ambao sio sahihi, lakini Mungu anasema wainua mavumbini, huwaketisha juu. Nasema kwa jina la Yesu, rudi kwa baba yako. Anasema alikaa chini, alikaa chini namna ile, alikaa chini namna ile, akazingatia moyoni, akasema kweli, kwa nini leo nile na nguruwe? Akasema hapana, haiwezekani, kwa baba iko vitu vingi. Akasema no, nainuka niende kwa baba yangu. Lakini akasema hata kama wako wafanyakazi wengi, naomba mimi nikawe kama mtumwa. Fikiri anarudi kwa baba yake, baba yake ni tajiri, lakini anajihesabia, anasema niende kwa baba, lakini nimwambie baba niwe mtumwa tu, yani niwe mtumwa kati ya watumwa. Kwa nini? Amejua yale amefanyaga. Nasema katika jina la Yesu, ni siku ya kurudi kwa baba yako, ni siku ya kurudi kwa baba. Sema amina. Baba yake hakuhesabu ile, alipoona kwa mbali anakuja, anasema alishangilia na kisha akaruhusu ndama aliyenona achinjiwe ili ale. Mtu mmoja aseme amina, haleluya. Oh, punga mkono sema amina. Punga mkono tena sema amina. Bwana asifiwe. Hebu tingiza jirani yako, mwambie unaelewa kabisa kabisa.
Mimi naelewa. Mimi naelewa.
Mtingize tena muulize unaelewa kweli?
Naelewa vizuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yamkini wengine wananiuliza, wanajiuliza, wanasema sasa huyu pastor hajasema yeye ni dini gani, hajasema yeye. Sitakwambia hadi mpaka nife. Mimi sina dini, niko na Yesu aliye hai. Yesu ananiokoa. Nilipojua mahali nilipo na mshukuru Jehova Bwana. Mtu mmoja aseme amina, haleluya. Hata usitake kujua Bwana alichonituma ni kukuondoa mahali pa mateso uende nchi ya ahadi katika jina la Yesu. Huyu kijana akazingatia, akasema nitarudi nyumbani, maana hakika vitu vimepotea, na ninaweza kuwa kuna vitu umepoteza, kuna kile unachofanya nyanya kimepotea, umeanzisha mifugo imepotea, kile unachoanzisha kimepotea. Inawezekana ni laana ya babako. Uliomba babako akupe shamba ulime, ulipolima umepata, hujamnunulia hata suruali, hujanunulia hata kiatu, lakini anakuja kwa kanisa, anakuja amevaa yebo yebo, na wewe upo hapo unajifanya ni mzuri. Kwa nini usilaniwe? Maana imeandikwa, ama imeandikwa waheshimu baba na mama uweze kuishi miaka mingi. Na wengine wako wa Kigoma, wengine wa Dar es Salaam, wengine sijui wa Mbeya, hata siku moja wanafanya kama kazi, hata waseme watume hata kama 200, mama furahie kule, hakuna kitu. Mama mzazi ni Mungu wa pili baada ya Mungu anakuja yeye. Sasa ndipo mnachanganyikiwa, mkisikia kuna mganga maarufu anatoa utajiri, mnaenda nyinyi kwa siri, nyinyi vijana nyinyi. Angalia jirani yako mmoja kijana hapo, muone anavyofinya finya macho.